Karibu tena katika chaneli ya Simulizi Max. Kama bado hujakuwa mwanafamilia wa Simulizi Max, ni kuombe usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umeshakuwa mwanafamilia wa Simulizi Max. Tunaendelea tulipoishia na simulizi yetu tamu ya kusisimua, Mwanaume Niliyefungwa katika Gereza la Wanawake, na ileta kwako sehemu ya 20. Nilikurupuka kitandani kama mwehu. Wale wadada makahaba watatu wakatoka chumbani kama walivyo, nami nikabaki na hangaika kuvaa nguo zangu. Wakati huo huo nikasikia mlango ukigongwa kwa fujo. Nikazidi kuingiwa na wasiwasi. Nifungulie mlango Paul, Hansi aliongea. Nikaenda kumfungulia mlango. Kulikoni tena? Kuna nini huko? Alinijibu nikifunga mlango huo kwa ndani na funguo. Kwani wamefuata nini hao polisi? Kuna msako wanaofanya. Sasa wewe fanya kitu kimoja. Vaa zile nguo pale ukutani, baibui lile na mtandio, ujifanye kama mwanamke. Faster. Kwa nini Hansi? Nivae kama mwanamke? Sikuelewi ujue. Wewe vaa tu, utanielewa baadaye. Ndio njia iliyobaki ya kujiokoa. Polisi wanakuja huku. Wakiingia ndio tunatakiwa tujifanye mimi na wewe ni wapenzi. Watashindwa cha kufanya, halafu utasalimika, maana utaonekana ni mwanamke wa Kiislamu mwenye stara yako, nami nitaonekana kama mumeo. Wakitukuta hawatatukamata. Fanya hivyo po, faster, Hansi aliniambia akinisukuma kwa nguvu. Nikaenda mpaka liliponing'inizwa lile baibui jeusi na hijabu, nikaivuta na kuanza kuivaa haraka haraka. Nilipovaa, Hansi yule rafiki yangu akaenda mlangoni na kufungua mlango uliokuwa ukigongwa. Akaingia mdada mmoja, nikishangaa akija na vitu kwenye mfuko ambavyo sikuvitambua vizuri. Akanifata mpaka nilipo na kufungua, akatoa makeup. Wakanikalisha kitandani na kuanza kunipakapaka haraka haraka. Mwanadada huyo alionekana ni mtaalamu kwenye idara hiyo ya urembo. Alitumia dakika 5 tu kuniweka vizuri usoni, kisha akatoa kitu mfano wa matiti ya mwanamke na kunivuta baibui langu nililovaa akakipachika kifuani mwangu. Sielewi Hansi, nini hiki kinachoendelea bro? Mbona unaniweka vitu vya ajabu? Nilimuuliza Hansi. Utaelewa tu kaka, bila ya kufanya wewe ni mwanamke hutoweza kuwaepuka polisi hao waliokuwa huko kwenye kasino. Kila mwanaume amekamatwa kasoro mimi na wewe tu kaka. Sasa sitaki na wewe uonekane hupo kwenye genge la wahalifu lililopo, wakati nimekuita mimi kwa mambo mengine ya biashara. Au upo tayari kuingia kwenye mikono ya polisi bila ya sababu kwa ajili tu eti ya uhalifu wa watu wengine? Hansi aliniuliza. Hapana, hapana, sipo tayari. Basi nisikilize mimi kaka, na ufanye kama ninavyokuambia. Ongea sauti yako ile ya kike tu, ile uliyokuwa ukiigiza tangu tupo shuleni. Tutakapotoka hapa ndiyo itakuwa pona yako. Watakapokusikia unaongea sauti ya kiume na upo kwenye mavazi haya, watajua moja kwa moja wewe ni mhalifu na unahusika na mzigo. Mzigo? Mzigo gani tena kaka? Utaelewa tu. Wewe fanya ninachokuambia, usibadili. Vipi, yupo tayari? Alinijibu akimuuliza yule dada aliyekuwa ananirembaremba.
na kunitengeneza usoni. Tayari bosi, alimjibu. Twende po. Hansi aliniambia. Wapi tena? Twende tu, utapaona, alinijibu. Tukatoka ndani ya chumba hicho haraka haraka nikiwa nimevaa baibui. Tulipofika kule kwenye kasino tulikuta kupo kimya, polisi kikosi maalum wakiwa wametanda na askari wakizunguka zunguka na bunduki zao ndefu ndani ya kasino hiyo, kila mmoja akiwa ametulia kwenye meza yake kimya. Walipotuona wote wakatutazama. Askari mmoja akiwa na bunduki yake akaja na kutufata. Huyu ndiye Rashma? Alimuuliza Hansi ambaye alikuwa amenishika huku akitetemeka. Ponapona yako ni kujifanya mwanamke, ila ukiongea sauti ya kiume tumekwisha. Hansi alininong'oneza kichini chini na akimuitikia yule askari kwa kichwa, akimaanisha ndiye mimi. Mna uhakika ni mwanamke kweli huyu na sio mwanaume mmemtengeneza kutupiga changala macho? Ni huyu afande, kweli ni yeye. Hebu sajenti, msachi huyu mwanamke na huyo jamaa hapo. Kamanda huyo alimuamrisha askari aliyekuwa chini yake, akaja kutusachi mimi na Hansi, na ndipo niliposhuhudia wakitoa mzigo uliofungwa katika baibui nililovaa na askari huyo aliufungua na kuubeba. Kilikuwa ni kipakiti kilichojaa unga mweupe ambao sikuufahamu. Askari huyo akauchana na kuuramba, kisha akamwangalia mkuu wake. Mkuu, ni madawa ya kulevya. Askari huyo alimwambia mkuu wake aliyemwamrisha atusachi. Kamata wote hao wawili. Kamanda huyo wa kikosi aliamrisha tukakamatwa mimi na Hansi rafiki yangu, huku nikiwa sielewi kinachoendelea. Hansi akinisisitizia kwa ishara niongee sauti ya kike au ninyamaze kwa usalama wetu. Ndipo tukatolewa nje na kupakizwa kwenye gari la polisi hao waliokuwa wamelipaki nje. Tukapelekwa moja kwa moja mpaka kwenye kituo kikuu cha polisi. Pole po. Kwa hiyo kwenye kesi ikawaje sasa? Queen aliniuliza huku Anita akiwa ameshalala zamani. Ndo hivyo, mpaka nimefika hapa jamaa wanashughulikia swala la kunitoa, ila nimegundua waninisingizia tu ili kumwokoa mchumba wake Hansi ambaye ndiye aliyekuwa akitafutwa na polisi kwa ajili ya uuzaji wa madawa ya kulevya. Mchumba wake huyo aitwaye Sharma. Nilimjibu Queen ambaye naye hakunijibu. Kumbe alikuwa ameshalala, ameniacha peke yangu, nami nikapitiwa na usingizi. Tukiwa katikati ya usingizi, mimi nikiwa katikati, Anita upande huu na Queen upande mwingine. Moto, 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 moto huku, moto unawaka, moto! Tukasikia kelele na mayowe makali kutoka nje, ikiwa ni usiku wa manane. Nikakurupuka na kuamsha wote tuliokuwa ndani ya selo hiyo. Tukavaa na kutaka kutoka haraka haraka ndani ya chumba hicho cha selo, lakini mlango ukiwa umefungwa kwa kufuli kwa nje. Wafungwa wote wakipiga makelele. Askari mmoja wa kike akakatiza akikimbia. Afande, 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 tufungulie, tufungulie humu, tufungulie, tutakufa humu, tutakufa. Tulimwita afande huyo. Sina muda huo, kila mtu ajiokoe mwenyewe. Askari huyo alijibu, akairusha funguo ambayo ilianguka karibu na mlango, lakini kwa nje. Na ndipo niliponyoosha mkono wangu kwa tabu kujaribu kuivuta. Baada ya dakika 3 Ndio nikaipata na kuivuta. Nikafungua mlango. Tukatoka wote wanane tuliokuwa humo kwenye chemba. Nikawafungulia wengine, huku wengine nikawatupia funguo wajifungue wenyewe. Ni kweli tulipotoka nje tulikuta moto mkubwa ukilipuka na kwenye jengo kuu la chakula. Ikisadikika ulianza jikoni. Jengo hilo ambalo tulilitumia kula chakula kama kantini, na jiko kuu la gereza likiwa humo, lilikuwa likiwaka moto, na kwa sababu ya mitungi ya gesi kadhaa iliyomo ndani ya jiko hilo kuu la gereza, moto ulizidi kuwa mkubwa, ukilipuka, kila mmoja akijaribu kuokoa maisha yake. Sio askari wala sio mfungwa, sio mfanyakazi wowote wa gereza. Tunaenda wapi? Anita aliuliza. Tutorokeni, Queen alishauri. Tukabaki njia panda, wote wakiniangalia mimi ili wajue nitaamua nini. Nikitazama wafungwa wengine walitumia fursa hiyo kutoroka, maana hakuna askari aliyekuwa na muda na mfungwa. Nami nikiangalia watu wakikimbizana huku na kule, nikibaki nimebutwaa, sikujua nini cha kuamua. Queen na Anita na wengine waliniangalia mimi nini nitaamua na wao wanifate. Nilibaki nimezubaa tu. Naomba niweke nukta hapa. Kama bado hujakuwa mwanafamilia wa Simulizi Max, nikuombe kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeshakuwa mwanafamilia wa Simulizi Max. Simulizi hii imeandaliwa na Kakoso 009 na kusimuliwa kwako nami Mr. MK. Asante. Tukutane sehemu ya 21.